Kura.
Na zaidi ya asilimia 80 ya wanawake kote nchini wanategemea dawa za kiasili. Mkurugenzi wa shirika la Harriet Botanicals, Harriet Chebet, anasema wanawake wengi wamekuwa wakipata suluhisho ya magonjwa kwa kutumia aina hizo za dawa. Amesema wakati uzinduzi wa mpango wa kuhamasisha wanawake kuhusu afya ya uzazi. Mwanzilishi wa shirika hilo Angeline Waweri na Het Co-Founders wameeleza haja ya uhamasisho huo kukumbatiwa, akiongeza kwamba tatizo la afya ya uzazi huchangia changamoto za afya akili.
As a company, Harriet's Botanicals supports women in their mental, emotional, psychological, and physical health, especially with relevance to hormonal balance. So we also are very keen to educate and mentor women as they go through their life cycle, starting at puberty and ending at menopause.
We focus on bringing women together and creating safe spaces for women to thrive, to have accountability partners, and we curate female-centric events. And Heels for Pads Foundation, we raise awareness about period poverty while providing menstrual health education and also access to menstrual health management products for women and girls in marginalized communities.
And this month, focusing on women's health. So we're amplifying conversations around mental health, maternal health, menstrual health, and also sexual health. And we usually target women from adult age, so from 25 and above. And we create safe spaces where we can have these kind of intimate conversations. And we're really excited about today's event.
Na wamiliki wa vipande vya ardhi nchini wametakiwa kutumia ardhi zao kuzalisha chakula.